Opportunity for Simba show our good moment in championship, in Tanzania championship, and Simba one big team think in the future. And after one good camp in Dubai, and we play very well, nice performance. I can try many, many players, some new players. It's very, very important. And after we come back and for play the last game, the first objective will be victory, 3 points, because you have 6 points behind first team, in first position. Okay, our objective will be every time building one strong team, and I believe too much in our capacity, and our objective will be to qualify and to be champion in Champions League. Why not? It's our objective.
Kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Tukija kucheza na timu ambayo iko nyumbani, tunawaheshimu. Tunaheshimu kwa maana ni timu tunayo kwenye Premier League na ni washindani. Kwa hiyo tumekuja kushindana nao kesho. Kwa hiyo mambo yote ya kujiandaa na kushindana nao na timu ngumu na timu nzuri hasa ikiwa kwao, nashukuru yamekamilika na kwenda vizuri. Kubwa ni tuombeane heri wote kwa pamoja, basi tulale salama leo, tuamke salama inshallah, kila mmoja kesho akatimiza wajibu wake. Mwenyewe ushasema hili ni dirisha dogo, na dirisha dogo mtu anasajiliwa ambaye yuko tayari, haji kutayarishwa. Kwa hiyo ukiona mchezaji amesajiliwa kwenye dirisha dogo ni kwamba moja kwa moja kuja kutumika. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko very clear kwamba wachezaji ambao tumewasajili kwa ajili ya dirisha dogo, inshallah kwa uwezo wa Mungu tutawaona kesho. Kwanza labda niliweke vizuri hilo. Unajua hamwezi kusema kila jambo, kila kitu tunachofanya. Na wapenzi wanayo haki ya kuona kitu ambacho si hawakutegemea ikawa. Labda niwaambie tu leo niliweke wazi kabisa. Na ndio maana hata Chama hatujaja naye. Chama anaumwa. Chama ni mgonjwa. Chama hata tunacheza mechi ile hakuwa anajisikia vitu toka tumetoka safari. Alikuwa na flu na malaria. Tumwambia acheze. Lakini mwisho wa yote tukaona kwamba ni kuendelea kumpa mzigo ambao haustahili kufanya. Na kwenye haki ya mtu ni kuheshimu pia haki yake kama binadamu mwingine. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Na Chama hakuja kwa sababu ni mgonjwa, na hata kutoka kwake kulipelekewa, kutolewa kwake kulipelekewa na tatizo hilo, lakini hatuwezi kumtangazia kila mtu. Alafu tukubaliane, lazima chief coach anayo mandate ya timu yake kufanya. Hakuna mwalimu yoyote ambaye anamkataa mchezaji mzuri. Hakuna, sijawahi kumuona. Wewe ukimuona hivi unajua kuna sababu. Na sababu ndio hiyo niliyoisema. Chama alikuwa ni majeruhi, amini ni mgonjwa, na mpaka sasa anaendelea matibabu na yuko Dar es Salaam. Sio huyo tu, kuna wachezaji wetu ambao tumepata yellow cards kwa mujibu wa kanuni hawatacheza. Ukiwacha wale kina Banda na ambao pia ni majeruhi na Mzee Enoch ambao wameshaanza mazoezi. Huo ndio walisema. Nataka niweke wazi ili haya maneno ya nini yasiwepo. Ukweli ni kwamba mwalimu alitimiza wajibu wake, tuliongea na Chama, Chama alikuwa ni yuko kwenye hali ya kuumwa na mpaka sasa hivi kuthibitisha hilo tumemwacha kwa sababu ana flu na malaria, kwa hiyo amebaki kule. Huo ndio uhalisia. Nafikiri nataka niliseme hili vizuri ili kila mmoja aelewe.
Sisi kama Dodoma Jiji kuelekea mchezo wa Simba tumejipanga vizuri. Tunajua tunakwenda kucheza na Simba. Simba moja timu bora sana Afrika. Tutakutana na mechi ngumu, lakini sisi kama Dodoma tumejipanga kukabiliana na Simba. Najua tuko nyumbani, mechi yetu iliyopita ya mwisho tulicheza nyumbani, tulipata matokeo mazuri. Chukue nafasi hii kuambia mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, waje watusupport na sisi tujisikie tuko nyumbani. Kwa upande wa mchezo kwetu sisi, mechi iliyopita dhidi ya Geita hatukufanya vizuri. Kwa hiyo imani yangu na nafasi ambayo tulikopo nayo, tuna kila sababu ya kupambana kuhakikisha tunapata point, tukizingatia tuko nyumbani.
Lakini kwa aina maandalizi ambayo tumefanya, imani yangu kubwa tutakwenda kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Mbwana Hamisi Kibacha, kapteni wa Dodoma Jiji FC. Mwalimu amezungumza kwa upande wa ufundi, lakini sisi kama wachezaji ndio wenye jukumu la kutimiza yale yote mwalimu ambaye ameyazungumza. Hatuko nafasi nzuri kwenye ligi, tunaenda kucheza na timu ambayo iko kwenye nafasi nzuri, lakini ni timu kubwa katika nchi yetu. Lakini sisi kama wachezaji jukumu letu ni kwenda kukabiliana na hayo yote ambayo nimeyazungumza ili kuifanya timu yetu ipate matokeo na tuweze kukaa vizuri katika position. Sisi kama manahodha jukumu letu ni kuwapush wachezaji ndani ya camp ili wawe na morali ya kwenda kukabiliana na kila mechi. Kwa hiyo sisi tunachoangalia, tunawaheshimu Simba kwa ubora wao waliokuwa nao, lakini sisi kama wachezaji tunatakiwa twende tukatimize yale majukumu ambayo timu malengo yake waliojiwekea.